Kwanza nilisoma jibu moja ambalo Suleiman Mwalimu alilitoa kwa shabiki mmoja, alimwambia umemnyima, akasema sio kwamba nimemnyima, akamwambia unafahamu timu zetu na imani za timu zilizokuwepo, kwao sio kwamba nimemnyima jezi, ni swala tu ambalo nilifanya kwa sababu ya maslahi mapana ya klabu, lakini pia timu zetu zikajitetea kwamba timu zetu. Unajua tuna imani nyingi sana. Kama unakumbuka kuna msimu fulani mchezaji wa timu alikuwa anacheza na Yanga kama sikosei, Fiston Mayele na Namungo, yes.
Alikuwa ni Mayele na Namungo.
Mchezaji alichukua jezi ya Mayele kama unakumbuka, sio? Ikaleta tafrani kweli kweli na Mayele akufunga kwa kipindi kirefu, ndio. Sasa unaweza ukaona hizo imani za design hiyo zinavyoingizwa hapo ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilimuelewa Suleiman Mwalimu, ni jambo la kawaida na ni kitu ambacho hakina,
Lakini mwalimu alikuwa anataka kumpa, kuna sauti moja ya kiongozi ambayo imetoka kwamba usimpe.
of course. Sasa of course wanajua kwamba sisi tuko hapa, lakini inawezekana pia kuna imani zinaendelea huko nyuma ya pazia. Inawezekana kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo si hatuyajui. Kwa yote katika yote, mimi nafikiri ni swala la nani tu la vilabu hivi na imani za watu tu basi, lakini siamini kama mtu anaweza akafika umbali huo.
Ni kitendo sahihi ambacho kimefanywa.
Na of course kwa mwalimu aliamua kulinda heshima yake na klabu yake. Inawezekana mpaka kiongozi amekwambia usimpe, ina maana iko sababu ambayo wao wanaifahamu. Inawezekana wao ifahamu, lakini kwa Suleiman Mwalimu nia yake ilikuwa ni njema na alikuwa anataka ku appreciate kwa Chobwedo, lakini isivyo bahati kauli ikatoka, na kauli ikitoka kiongozi inatakiwa kuheshimiwa kama kauli ya goalkeeper.
Lakini mara nyingi haya yanafanyika, yani kwamba kubadilishana wachezaji, kubadilishana nguo kwa wachezaji hata Tanzania hata hapa imekuwa ikifanyika na inafanyika pia, lakini yanafanyika.
Ni Ulaya tu kwenye hivi vilabu ni mara chache sana, ni mara chache sana.
Sasa kwa nini sasa itokee situation kama hiyo?
Sasa ni vile tu kuona kwamba maisha ya utamaduni ambao tunao. Alafu kumbuka Simba na Yanga sasa hivi wapo katika kipindi cha lala salama. Mmoja anahitaji kutetea heshima yake, mwingine anahitaji kujirudisha mjini kwa sababu alikuwa amedhalilika kwa muda mrefu. Kwa hiyo chochote ambacho kina, yani sasa hivi hakuna mtu anayeamini chochote mbele yake. Yaani hata apite paka tu mbele yako aliye nyau, mtu anaanza kuwa mbona paka kila siku akipita hapa ananyamaza, leo imekuwaje amelia? Yaani kuna mawazo tofauti tofauti kutokana na muda ambao sasa hivi tumefika. Na ndani ya hizi wiki mbili mpaka ligi inaisha, tutajionea mambo mengi sana.
Kwa hiyo ile kauli yake ambayo amemjibu mfuasi wake kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba wao ni marafiki wa muda mrefu, lakini hizi Simba na Yanga zime, yani kwamba anasema kwamba
Kuna mambo ya hizi vilabu vyetu tunavifahamu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala tu ambalo watu wanatakiwa walielewa, silikuze sana, ni jambo la kawaida sana kwenye mpira.
jambo la kawaida. Lakini sasa jambo la kawaida kumnyima jezi.
Kama kawaida. Sasa yeye hakutaka kumnyima, alikuwa na nia thabiti ya kumpa, ndio maana alishavua kabisa.
Kwa hiyo kiongozi
Lakini kiongozi aliyetoa sauti akaiheshimu, kwa sababu kwa nini kiongozi ananiambia nisimpe? Inawezekana kuna kitu ambacho anakijua mimi sikijui. Inawezekana pia akazungumza naye, na inawezekana baada ya hapo akaja akampatia tota baada ya mechi, hata siku nyingine kutana naye kishikaji tu.
Kwa hiyo kiongozi, kwa huyo kiongozi aliyosema usimpe,
Anajua kwa nini kasema.
hana kosa lolote.
Of course sasa yeye mwenyewe si anajua. Ndio nakwambia ni hizi Simba na Yanga sasa hivi. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia Simba ataenda Meja Samuel lakini atarudi nani KMC.
Ulisema.
Amerudi eh?
Amerudi.
Amemfuata ndugu yake.
Ndio. Sasa
Ni ya mambo ya design hiyo sasa.
mambo ya yani kwamba ni imani za kishirikina naamini hivyo.
Ya design hiyo. Imani za design hiyo ambazo mimi siziamini, na watu ni mambo ya kitoto.
Ama tunaweza tukazungumza kwamba huenda labda
Mambo ya kitoto na ya kishamba tu.
au labda huenda kwamba labda wameangalia namna ya bajeti ya jezi.
Amna. Simba na Yanga zinaga hizo issue. Simba na Yanga hawanaga hizo issue.
Lakini pia Machange, unapomzungumzia mchezaji Chobwedo anahusishwa pia na klabu ya soka ya Simba, au huenda kiongozi kwa bwana huyu anahusishwa na sisi, akipewa jezi huenda kwamba akazungumzwa mengine, huenda kaliona hilo nalo pia, ama
Mimi nasema watu wanamu overrate Chobwedo. Chobwedo ni mchezaji mzuri lakini hajafikia hiyo hadhi ambayo watu wanampa.
kashakwao tena.
Sasa mimi kwa nini mshakunisikia hata siku moja nimesema Chobwedo ni bora kuliko mchezaji yeyote? Ni mchezaji wa kawaida sana kama walivyo wakina Edmund John, wakina Monengo, ni winga fulani wa kawaida, wakina Ankane, ndo design hiyo.
Unaona? Sasa ni mwisho wa siku ni yule mchezaji ambaye anakuwa overrated kutokana na klabu aliyokuwepo, lakini pia mambo ambayo anayafanya, akifanya baadhi ya vilabu vikubwa vikubwa, si ndio anakuwa rated vizuri. Kwa hiyo ni namna ambavyo amejibrand yeye. Yule ni mchezaji wa kawaida na ana uwezo wake binafsi, huwezi kuutoa hapo, lakini bado sio tishio kwamba useme una winga Chobwedo naye kimataifa. Sio kweli.
Yaani umemkataa Chobwedo.
Sijawahi kusema nimemkubali.
Hawezi akasaidia Simba na usishwe na Simba kwenye msimu ujao.
Anaweza akawasaidia kwenye timu za mechi za kawaida hizi.
Yaani unamkataa kivipi? Yaani Chobwedo anafanya mabalaa yote yale kwenye uwanja, alafu anasema kwamba bado umkubali.
Yaani jana Chobwedo kufanya nini?
Asi baada ya kuwekewa mkakati. Yaani baada ya kuwekewa mkakati wa kutosha.
Sasa uzuri mmoja, mchezaji mkubwa huo hutakiwi kuwekewa mkakati. Ukiwekewa mkakati inabidi uje na mkakati wako.
Sasa
Mchezaji ambaye anaamini kwamba muda wote mimi nitachukua, nitakuweka, nitakuwa.
Sasa mkakati umetokana baada ya timu kufeli kwa sababu
Kaka nisikilize mimi, Chobwedo ni mchezaji wa kawaida tu. Mbona mnataka kumharibu mchezaji? Mpeni nafasi ya kuwe, mpeni nafasi ya enjoy maisha, enjoy mpira. Yaani huku mnapoelekea nyinyi mnakwenda kumharibu.
Chobwedo.
Yes, mpeni nafasi ya kuwe.
Yaani akuwe mara ngapi sasa?
Ana miaka mingapi Chobwedo? Si 22, si 21?
22, 21, 26 plus huko.
20 ngapi Chobwedo? 26. Katika hiyo 26 ndio kuniambia kashamaliza kila kitu? Bado hajamaliza, ndo kajipata sasa hivi kwenye climax yake.
Sasa kujipata akiwa Simba si ama akiwa Simba ama Yanga si ndo anajipata zaidi, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa kwamba kuna
Yaani kama unamchukua Chobwedo kwa ajili ya kimataifa, wewe umeshafeli tayari.
Ni mzaa tambua, lakini
Hamna shida yoyote. Hamna shida yoyote.
hamna shida. Ila Chobwedo kwako wewe ni mchezaji wa kawaida.
Ni mchezaji wa kawaida tu. Wako wengi wa design hiyo. Wako wengi sana.
Kwa ungekuwa na ushauri pale Simba usingeruhusu msajili.
Na siwezi, of course huwezi ukasema usimruhusu wachezaji, wanaweza kumsajili akana watawasaidia. Kuna mechi za FA hapa, kuna mechi za ndani hizi ambazo zinahitaji watu aina ya Chobwedo, viwanja vyetu vya mikoani huko, atawasaidia. Lakini sio kwamba tunaendelea kimataifa kwamba utegemee Chobwedo atakufanyia maajabu. Hapana. Tusimpeleke huko, tunamharibu. Tukimpeleka huko tunamharibu.
Lakini kuna mechi amefanya vizuri.
Amecheza na akina nani? Na akina Azam wao ambao wameshajichokea.
Hii Simba ambayo jana imemkaba, lakini alitesa kule Arusha.
Mimi ndo nakwambiaje, kuna wachezaji ambao ni wachezaji wa kukamia kamia mechi moja moja.
Okay, kwa hiyo tuweke na hili, tumalize na hili kwamba kitendo ambacho kimetokea jana cha mchezaji kunyimwa jezi, yani yeye kama Chobwedo hakiwezi kakawa na, yani kwamba hakiwezi akafikia tofauti bwana.
Hapana, hapana. Kama atakuwa anafikia basi atakuwa bado hajakomaa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Ingekuwa ni Azam na TRA wangebadilisha jezi na hakuna mtu angepiga kelele. Kaka, Simba na Yanga zina mambo mengi sana, na sasa hivi ujue watu katika hatua za lala salama za kutetea ubingwa. Kwa hiyo chochote kinahesabiwa ni jambo ambalo linaweza likaharibu ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi wala sio sababu ya msingi.
Mtazamo wako naamini kwamba imani za kishirikina ndio zimemnyima nani Chobwedo jezi.
Yes. Yes.
Hamna sababu nyingine.
Hamna sababu nyingine.
Kwa mtazamo wako wewe, lakini.
Kwa mtazamo wangu mimi.
Da. Machangi bwana wewe.
Hiyo ndio sababu kubwa za msingi. Nafikiri kama kungekuwa hakuna sababu nyingine angepewa. Lakini kuelekea mwisho wa msimu kila silaha ya kivita inatumika.
Kwa hilo Simba wako sawa.
Wameamua wao, wanajua wanachokizuia ni nini. Kama nyinyi watu walikataa jezi ya Fiston Mayele isitoke
na ikarudishwa, au wakaomba irudishwe
na wakaomba irudishwe haraka sana na ikarudishwa.
Hivi ikarudishwa?
Angalia heka heka iliyomkuta. Mechi ngapi inaondoka bila kufunga?
Kwa hiyo watu wanaona
watu wanaangalia vitu vingi sana.
Bwana isije kijana asije kaendelea.
Acha kabisa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.